Na kituo cha hisabati na sayansi barani Afrika CEMASTEA kimezuru katika shule mbalimbali za JSS katika kaunti ya Busia ili kuwapa walimu na wanafunzi hamasa kuhusiana na silabasi mpya za kisayansi, huku wito ukitolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa inatoa vifaa hitajika kwa shule hizo za sekondari msingi ili kusaidia wanafunzi hao kuelewa masomo yao. Kulingana na walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ya Angoro eneo bunge la Teso Kusini na shule ya msingi ya Moody Awori katika eneo bunge la Funyula, shule nyingi zimekosa vifaa mwafaka vya kuwawezesha kujifunza masomo ya sayansi kwa baadhi ya shule. Aidha, walimu wakuu wakiongozwa na Eunice Bwire na Felix Malali wamesifia mtaala huo mpya na masomo ya kisayansi, huku wakitoa wito kwa wanafunzi wote kukumbatia somo la hisabati.
Today, I got an opportunity to even handle the apparatus I've never handled. I also was privileged to go to the visual programming sector, where I also learned programming skills, and it was very enjoyable.
I think this experience has brought to them the real life experience at their door. We are grateful that so far we have a lab, though it's not so functional, but we're able to see how we can be able to utilize and mobilize even the few resources that we have in our school setup to be
Taken these learners through these subjects. And the learners are very excited because what they are being taught today, to take this pathway so that they may be able to learn with hands-on and to embrace technology that is the technology that is being used in every part of the country and in every sector of education.
It has come very timely now that my grade 9 learners are set to select the areas in which they want to pursue their studies in. It has opened them and given them an insight in what to expect if they so choose to learn the STEM, which most of them now are yearning for.